Leo tuna somo lenye kichwa kinachosema tunapendana. Ni sentensi, lakini waweza ukaweka swali, unaweza ukaweka mshangao, vyovyote vile, lakini tunapendana. Katika swala ambalo ni mtambuka, katika swala ambalo linatakiwa kujadiliwa kwa kina na sio juu juu, ni kitu ambacho kinaitwa upendo. Upendo ni kitu ambacho kimeimbwa. Sasa hivi hata kwenye mziki huko duniani, ili mziki wako uweze kutrendi uwe wa mapenzi. Ukatoa mziki wako unaimba habari ya kulima shamba, hupati watazamaji. Yaani huwezi kukuta watu wanaenda disco alafu mziki wenyewe unasema mwanangu jembe litakupa pesa. Lakini mziki wako ukiwa na maneno kwamba sipati usingizi, silali, huo ndio watu wanaotaka. Kwa hiyo kumekuwa na style fulani ya hata vijana wanapoingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye ndoa na dhana ya kile ambacho wanakiona kwenye television. Wanashindwa kujua kuna TV lakini pia kuna halisi. Twende kidogo zaidi. Kuna mapenzi ya TV kwenye maigizo, alafu kuna mahusiano mazuri ya ndoa halisi kwenye maisha. Usije ukachukua vya TV ukavileta ndani. Wenzio kwenye TV wale wanaoigiza hata kubusu wanafundishwa. Na kuna mtu ambaye kazi yake ni kuongoza ile movie, anaitwa director. Ndiye ambaye anaongoza kila kitu. Kwa hiyo mpaka namna ya kushika, anavyosogeza mkono wake, anaelekezwa na director. Na akikosea anaambiwa stop, kuna take two. Kwenye ndoa hakuna take two, ni take one. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Yaani huwezi ukasema nilikuwa tu najaribu, kwa hiyo kile cheti chenu cha ndoa chukueni, maana nilikuwa najaribu nimeona hatuelewani. Ndiyo sababu akaweka utaratibu. Hatuwezi kuwafungia ndoa mpaka tuwaapishe. Maana mnaweza mkatuchanganya, mkageukana. Kwa hiyo tunawaambia bwana, umeridhika kabisa? Nimeridhika. Mbele ya watu wote ndio, simameni hapa. Na mchungaji anashika ule muongozo wake kabisa. Anasema, tamka maneno haya. Na katika sentensi ambazo mnatamka siku ile ni hii: na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwa kweli ya kwamba sioni kizuizi chochote ili nisifunganishwe na ndoa. Yaani ikafikia ile stage, kwa mfano mimi nakufungishia ndoa yako dakika 5 mpaka hata nimehubiri nimeshamaliza kabisa, nikashuka tu pale tap, karibia kwenye kufungisha, ukaniambia pastor njoo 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 njoo, nitakwambia sema. Ukaniambia nimewaza, nimeona huyu mtu hanifai. Nashika mic naambia jamani, kuna dharura, tutaonana kesho, ili ukatueleze vizuri ni jambo gani ambalo limetokea hapa. Sasa wenzetu Wagiriki kwa sababu ni matajiri wa misamiati. Wagiriki ni matajiri sana katika misamiati. Wana misamiati mingi sana ambayo mpaka leo tumeiga. Nikupe tu misamiati michache. Mfano, leo tunasoma inaitwa biology. Hilo neno biology ambayo ni elimu ya vitu vilivyo hai, viumbe hai. Hilo neno biology katika Kigiriki ni neno la kawaida kabisa kwao, ni uhai, ni bios. Kwa wao wameshazoea hivyo tayari. Unapokuja kwenye upendo, Mgiriki anapoandika shairi lake la mapenzi, msamiati anaotumia utakuambia hapa anamuongelea kaka yake, anamuongelea mme wake, anaongelea mke wake, au anaongelea rafiki yake kwa misamiati. Waswahili sisi upendo ni upendo. Twende taratibu hapa, tutaangalia kwa kina haya maneno siku hii ya leo. Yesu akamwambia Petro, je, wanipenda kuliko hawa? Kuliko hawa wengine wote? Akasema ndiyo, wajua kwamba nakupenda. Akarudia, je, wanipenda kuliko hawa? Akasema kabisa, wewe wajua nakupenda. Akasema, je, Petro wanipenda? Akasema, wajua kwamba nakupenda. Akalia. Sasa tukifikia hapo, si ambao tunahubiri tunawaambia watu Petro alilia kwa sababu aliulizwa mara tatu. Lakini kiukweli unapoenda katika lugha ya Myunani, maneno yaliyotumika, mgogoro sio mara tatu, mgogoro ni misamiati iliyotumika. Msamiati wa kwanza alimwambia, we Petro, Petro, unanipenda kama ndugu, unanipenda agape? Ndio ya kwanza hiyo. Yaani unanipenda hata kama patokee chochote, upendo utabaki pale pale. Yaani ikatokea nimevunjika miguu, ikatokea siwezi kufanya miujiza, ikatokea siwezi kupa chochote kile, bado utanipenda. Yaani upendo wako unawazidi hawa hapa. Ndio maana Kiswahili kasema walipenda kuliko hawa.
Maana yake unaniagape? Petro akamjibu akamwambia nakufileo, yaani mimi nakupenda kama ndugu. Akarudia tena mara ya pili. Mwisho Yesu akamwambia, je, sasa nimekubali. Petro unanifileo? Ikabidi alie kwamba Yesu amebadilisha msamiati. Na kweli alikuwa hamuagape, alikuwa anamfileo. Maana hata ile saa ya kukamatwa kwake, Kefa ndiye aliyesimama huku akajitahidi kusogea karibu. Walivyotazamana pale, je, na wewe ni mmoja wapo hawa? Sema simjui. Akaondoka kwenye kile kiringe akaenda kiringe cha pili, akaona hawa shida hawa, ngoja niende kwenye kiringe kingine kiko pale wanaota moto. Ile tu amekaa tu, jamani, habari zenu. Mtu akadaka, hata usemi wake wafanana naye. Unapoingia kwenye ndoa lazima uelewe mambo yafuatayo ya msingi sana. Wanandoa wengine hupendana na kuoana, kisha kugundua kwamba kwa kweli haukuwa upendo, ilikuwa ni kitu gani? Ilikuwa ni nini? Yaani unajiuliza kwamba ghafla tu bwana vipi, anakuambia mimi naona bwana hii ndoa ife. Kuna nini? Kuna kitu hapo ambacho kimetokea tofauti na kile. Sasa ilikuwa ni nini mwanzoni mkituambia mnapendana? Hivi ilikuwa ni nini? Na mimi niwaulizeni mlioko hapa. Mnadhani wanapoingia kwenye ndoa alafu akasema ninaona kama vile simpendi hivi, kilichowasukuma kilikuwa ni nini jamani? Madeni. Ilikuwa ni kitu gani hiki jamani? Ilikuwa ni msisimko au upendo bandia? Sijui niliongea hapa siku ya jana, kuna takwimu sio rasmi, bado naendelea kuifuatilia ili niweze kujua urasmi wake. Tunapoongelea habari ya takwimu au utafiti wowote, kuna vigezo vya kuhalalisha, viko vingi sana. Lazima uangalie waliohojiwa ni akina nani, walikuwa kwenye mazingira gani. Kuna vitu vingi ili uweze kujua utafiti huu mwisho wake kweli una ukweli au una bias. Sasa mimi siwezi kujua, niliuona lakini bado naendelea kuuchunguza. Wanasema hivi, 60% ya wanandoa wana msongo wa ndoa zao. Ni 40% tu ambao wanafurahia. Sasa 60% walipoulizwa ni kwa nini mna msongo, walikuja kugundua wameoana wasioendana. Leo nimeona klipu moja, huenda kesho nikaiposti kwa ajili ya kufundishia kwenye peji yangu. Dada yuko na mume wake, anatolewa spidi nje, fukuza fukuza fukuza, kufika nje simu ikaita, wakarudi ndani. Kurudi ndani haraka sana, akawasha feni, akachukua kochi, akapanda pale juu, anaongea na mtu, kumbe ni mtu anataka amdanganye. Akamwambia niko hapa, sijui kuna upepo sana, niko kwenye daladala hapa. Mume sasa, ili uone walioana wanaofanana, mume haraka sana akaelewa, mke wangu hapa anamfunga kamba mtu hapa. Akaanza Buguruni, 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 Buguruni. Sasa niko stand. Alivyomaliza kuongea, ugomvi wao uko pale pale unaendelea. Akamfukuza, toka nje, toka nje. Mume naye akapigiwa simu. Kumbe mume ni fundi wa simu. Naye akamwambia bosi, niko hapa ndio na wateja wengi. Mama naye akaelewa haraka sana kwamba mume wangu naye anafunga kamba mtu hapa. Na yeye mama akawahi, kio changu umenipasulia, utengeneze vizuri, siwezi kuchukua kama hujatengeneza vizuri. Bosi, wateja wako wengi sana hapa, nitakupigia baadaye. Imeisha hiyo. Ndipo andiko linatimia, akamfanyia msaidizi wa kufanana. Sijasema Mungu aliwatuma wadanganye. Sasa hii 60% anasema mbona nilie naye ni kama vile sio. Sasa sikiliza vizuri. Ukweli ni kwamba shetani amevumbua upendo bandia na anautumia huu sana, kama vile leo tunavyonunua simu bandia, kama vile tunavyonunua spare za magari bandia, kama vile tunavyonunua nguo bandia. Shetani naye amevumbua upendo bandia. Kiwango cha talaka kinaongezeka kila kukicha. Ukichunguza vizuri, sababu kubwa ni nini? Kuna watu waliingia kwa mhemko bila kuelewa uhalisia wa mambo. Kuna watu walipotumiwa message kwenye simu yake kwamba ni kila na kuona kwenye kijiko, anaamini. Sasa anapoingia kwenye ndoa anaanza kukumbana na kitu halisi.
Kitabu cha Yohana sura ya pili, Yohana wa kwanza sura ya pili fungu la 16 anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hivyo tunawezaje kutofautisha kati ya bandia na halisi ikiwa ni hivi? Moja, lazima ujue tamaa yoyote, upendo wote wenye tamaa sio upendo, ni matamanio au shauku, na huo hautokani na Mungu. Lakini upendo wote ambao unaelewa na kuzingatia mambo muhimu, huo unatokana na Mungu. Hata hivyo, kuna tofauti kati ya tamaa na upendo. Kuna tofauti kati ya mihemko na upendo. Ukivielewa hivi, hutakuwa na papara. Kuna mtu anaolewa, ukimuuliza kwa nini umeamua kuolewa, anakuambia mchungaji, kwa kweli nimeona watu wa rika langu wote wameolewa. Sasa siwezi kubaki. Mwingine akasema mchungaji, naomba uniombee. Nikuombee nini? Niombee tu nipate mchumba. Una vigezo vipi? Anasema yoyote. Hapana. Vijana mnaonisikiliza ambao hamjaingia kwenye ndoa, punguza spidi kidogo, unisikilize hapa. Tofautisha kati ya majibu ya jambo la sasa na majibu ya jambo la kudumu. Usije ukatoa majibu ya sasa kwa kitu ambacho ukikitazama kabisa hiki ni cha kule mbele. Jua namna ya kutunza solutions zako. Uelewe kwamba hili jibu hili natakiwa nilitunze kwa sababu linaniletea kitu cha kudumu huko baadaye. Hili jibu hili lazima nilijibu kwa sababu natakiwa majibu yake hapa hapa. Katika vitu ambavyo usije ukacheza navyo kwenye maisha yako ni uchaguzi wa mwenzi wa maisha. Ndivyo vitu muhimu kuliko vyote duniani. Kuchagua mwenzi wa maisha inazidiwa na uchaguzi mmoja tu wa kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitoka kwa Yesu, namba 2 ni mwenzi wa maisha. Ukichemka hata kama una hela, ukichemka hata kama mnabadilisha magari 30. Kuna watu wenye benzi nzuri lakini hawalali kwenye vitanda. Kuna watu wana vitanda vizuri lakini hawapati usingizi. Kwa hiyo usiseme yeyote. Kwanza usijirahisishe. Kuwa ghali. Haleluya. Kuwa ghali kidogo. Wewe ni wa ghali. Yaani kwanza kitendo cha kuwa tuna ubongo, wewe ni wa ghali. Sasa ongezea na akili, unakuwa ghali zaidi. Usijirahisishe. Kwanza kabisa, tamaa ni hisia inayobadilika, lakini upendo ni kanuni ya kudumu. Jana hapa wakati tunaongea ongea kidogo, niliwaambieni kwamba katika viumbe wagumu kuishi nao ambao inatakiwa kutumia akili nyingi ni wanawake. Katika viumbe ambao ni rahisi kuishi nao ni wanaume, inatakiwa tu utumie hekima. Yaani ukiwa tu na hekima unaishi na mwanaume. Alafu ukiwa na akili unaishi na mwanamke. Yaani rahisi na Biblia iko wazi kabisa, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Hajasema kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukafunga na kuomba kwa ajili ya mkeo. Mungu anakutazama, sema nilishawaambieni. Hawa viumbe ishini nao kwa nini? Kwa akili. Akili yao ni nini? Wao wana respond, wanapokea katika mambo mengi. Kwa hiyo homoni zao zinajibu haraka kuliko sisi. Wao ni watu wa emotions nyingi wakati wote. Kwa ukiamua tu kwamba leo ana hasira sana, ukaamua kugeuza hasira ya mwanamke kwa furaha, ni within few minutes amecheka. Lakini pastor, hii inakuwa kuwaje? Akili. Ukimkuta amekasirika, nenda naye. Ana msongo wa mawazo, anakusimulia kazini leo amenisumbua kweli kweli, mwambie hao wabaya kabisa. Wamekusumbua hao. Sasa wanaume kwa kuwa tumeumbwa kuzalisha majibu, mke akwambia wamenisumbua kazini, sema achana na hiyo kazi. Hasa usimwambie achana na hiyo kazi, kwa sababu ni watu wa emotions. Sasa anaanza anakaa mwenyewe, na mme wa ajabu, hata kazi yangu haipendi, hajui hii ndio ninamsaidia hata kulipa ada za watoto. Nilijua tu tangu mwanzo nilikuwa najua kazi haipendi hii.
Unaishi na kiumbe ambaye unaweza ukawa umeshika simu yako, una chat au unamjibu mtu. Yeye amekaa pale anakutazama, mkeo anakutazama tu. Hapo kichwani ana vikao vinaendelea. Na vikao kimoja hapo ni hiki, ana chat na nani? Mbona amecheka? Kwa nini kwangu asicheke? Kuna mtu. Unakuta mama anapita pale ulipokaa. Sio kwamba anataka, yani anataka tu apate kachobis kaku. Kwa unakuta tu anapita pale. Baba nani? Kuna jambo nitakwambia baadaye. Na baadaye anaweza akahitimisha hitimisho lake kabisa kwenye kichwa, akajua kuna mtu ambaye ulikuwa unachati naye na mlikuwa mnacheka, basi hitimisho limehitimishwa hapo kichwani, umetulia. We mwenzangu huku ulikuwa unaelekeza maelekezo ya kazi, maana ni bosi, kwamba pale bwana sasa mweke hivi hapa, sijui kiwe hivi kiwe hivi, wanakusimulia, unajua ile kazi imefanywa hivi na hivi. Sasa ujinga huo huku unacheka, umeshamaliza, unaingia nyumbani kitandani, pap. Sasa unawaza, kuna nini kimetokea? Vikao. Sasa akili ni nini? Ukishaona mazingira tu unaelewa kuna emotions zinaendelea. Kwa fulani leo nilikuwa nawaelekeza watu kazini, wamenitibua leo, yani mambo ni mengi. Alafu wameniambia kuna mjinga mmoja hapo eti sijui ameweka cheti hiki akaweka huko, yani mpaka anachekesha. Nimecheka leo kweli kweli. Akaanza kwa oh, ndio hii, sawa. Ukaoge. Ishi na wake zenu kwa upendo. Ni kanuni ya kudumu. Wakorinto wa kwanza sura 13 fungu la 8. Huwa nikiongea na vijana ambao tunawaandaa kwa ajili ya ndoa, nawaambia kaisome vizuri Wakorinto wa kwanza 13, kaisome vizuri ndipo ujipime hapo. Ukiona kilichoandikwa hapo kipo kwenye maisha yako, ingia kwenye ndoa. Ukiona kilichoandikwa hapo hakipo katika maisha yako, fikiri mara mbili. Neno la Mungu ndio mwongozo pekee katika ndoa zetu. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura 13 imeelezea vizuri mambo ya upendo jinsi yalivyo. Lakini twende kidogo kwa haraka pale. Upendo hauna upofu. Kuna lugha ambayo anasema mapenzi ni upofu. Sio kweli. Shauku ndio ina upofu. Tamaa ndio ina upofu. Kuna ishara Mungu anaweza kupatia ukazipotezea potezea. Lakini upendo huona na kuchunguza. Shauku ina tabia ya kupotezea. Waswahili tuna msemo mzuri sana, watu tunapenda kusema kwamba hata kama ukiambiwa yule yuko hivi, unasema hilo ni chongo tu. Unaambiwa kabisa, unajua huyu ana tabu hizi na hizi, sema nyinyi ndio mnamuelewa vibaya. Maana wakati kinachokuongoza ni homoni. Na kuna homoni wakati wa hayo mapenzi yanapoanza anza hapo, zinakuwa kwenye mwili kiasi kwamba unakuta watu wanachati mpaka saa 9 ya usiku, simu haziwekwi pembeni, mpaka zimekuwa za moto. Ameenda ameunga kabisa pale kwenye umeme pale ili aendelee kuchati. Wanachati, wanafurahi mpaka asubuhi, yupo kazini anasinzia. Sasa mara pap umeingia kwenye ndoa. Pup. Inabakia tu simu ikipigwa ni ya maelekezo ya majukumu. Halo, habari za kushinda? Salama. Mmekumbuka kuwapa kuku maji? Sema ndio, asante. Na wanaume ukiwauliza, mbona siku hizi huongei sana? Mwanaume anakuambia niongee nini? Yaani tulishamaliza. Upendo halisi una tabia kuchunguza mpaka vitu vya ndani, tabia ya mtu uweze kuielewa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 13, anapoelezea mfano wa Yesu pale, kuna mambo fulani ameelezea pale, lakini baadaye aliulizwa kwamba kwa nini unaongea nao kwa mifano? Anasema kutazama watazame lakini wasione. Unaweza ukaiweka hivi, shauku au ile hali ya tamaa unaweza ukaiweka kwenye maneno yafuatayo: wanatazama lakini hawaoni. Lakini kupenda unaweza kuweka hivi, heri macho yenu kwa kuwa yanaona. Upendo unaona lakini unakubali ule uhalisia. Mmoja akaniambia hivi, kati ya vijana ambao walikuwa wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, akaniambia, mchungaji, huyu ni mchumba wa nne nimemwacha, wa nne. Alikuwa ni msichana. Sema huyu ni wa nne.
Lakini kuna vitu nimeviona kwa huyu pia naye naona kwamba hatutafunga ndoa. Wakati huo mchumba amejitambulisha na kila kitu iko sawa. Nikamuuliza sababu ni nini? Akanisimulia wa kwanza alimwacha kwa kitu gani, nikaandika. Wa pili alimwacha kwa kitu gani, nikaandika. Wa tatu kitu gani? Huyu ni wanne naye tena kuna vitu gani? Akanitajia vile vitu navyo ambavyo anasema anamwacha, nikaandika. Mwisho nikamwambia, dada yangu, kwa ushauri naokupa, kaolewe na malaika. Kwa sababu vitu vile muhimu alivyonitajia kwamba huyu jamaa anavyo ni vile vitu muhimu ambavyo vinafaa kwa mwanamume yeyote. Nilivyomuuliza yuko hivi, tiki. Ana tabia hizi, tiki. Ana tabia hizi, tiki. Zote tiki. Katika zile tiki muhimu ambazo nimempatia, yule jamaa alikosea vitu vya kawaida kama vitu vinne ambavyo ndivyo anamwacha. Nikamuuliza swali nikamwambia, unataka umpate nani? Nikamwambia tena una bahati. Umepata wa kwanza ukamwacha ukachumbiwa. Wewe una bahati, nyota yako inang'aa. Wa pili, wa tatu, alafu unaniambia wa nne naye unamwacha. Nikamwambia kwa kweli, kwa urahisi kabisa, wewe ni mdogo wangu kabisa, mwambie Mungu akushushie malaika Gabrieli. Lakini kwa binadamu. Sasa unasema mchungaji unamaanisha nini? Hatutafuti mtu mkamilifu, tunatafuta mtu aliye tayari kujifunza kubadilika. Simple. Hakuna mtu mkamilifu, kila mmoja ana mapungufu yake. Mwingine akaja amefura kabisa, Pastor, mimi naondoka, ana watoto wanne, mimi naondoka, hii ndoa naiacha. Nikamwambia sikiliza, unaiacha hii ndoa subiri, mama yako anajua? Sema hapana, hajui. Nikamwambia unaruhusu mimi nimpigie? Mpigie kabisa, nimechoka. Maana mama ndio nikimwambia kabisa ananiambia nibaki. Nikamwambia, kampigia mama, mama akapokea. Mimi ni mchungaji Mmbaga. Ah, pastor, habari za huko? Nikamwambia niko na binti yako hapa. Pastor, bora amekuja hapo. Nikamwambia ndio tunaongea hapa, lakini amesema anaondoka. Sasa, anaondoka eh. Sasa mama, nakuweka loudspeaker, nataka ukiongea maswali yangu unijibu. Huyu binti akiwa anasikia. Sawa mwanangu, weka kabisa. Nikaweka hapo. Nikamwambia mama, nini kilikufanya ukabaki kwenye ndoa? Akanambia watoto wangu, watoto hao. Ulisemaje? Sema niliapa baba, nikasema wakimaliza sekondari naondoka. Nikamwambia wakamaliza. Waliomaliza kabisa. Nikasema chuo. Wakimaliza chuo mimi nafanya nini? Naondoka. Nikamwambia mama, sasa na wajukuu umeletewa. Sema baba, nimewaza umri huu tuachane, naenda wapi? Simple. Sasa tukiongea hivi kuna watu wanasema lakini mchungaji, nyie wachungaji ndio mnaoacha mpaka watu wanauawa katika mahusiano. Usiseme hivyo. Kuna viashiria vya hatari ambavyo vinaweza kuleta kifo kwenye ndoa yako. Hivyo tutajifunza baadaye, ambavyo ukivijua tafuta msaada haraka sana. Lakini kwa urahisi Mungu anachukia talaka. Kwa hatuwezi kuiremba kwa namna yoyote ile. La hasha. Tofauti ya tatu, tamaa hutazama mambo ya nje tu, lakini upendo huzingatia mambo ya ndani. Yaani hata ukimuuliza kwa nini unampenda, anakuambia ananivutia. Sasa sikiliza vizuri hapa. Kuna mwanamitindo mmoja nchini Australia. Ni mwanadada alikuwa ni mzuri wa kuvutia. Ukisikia mwanamitindo, hawachukui mwanamitindo yeyote. Yaani huwezi kuchukua mtu ambaye hayuko sawa ukamweka atangazie gauni. Nao wanaangalia, wanawakagua. Akaolewa na tajiri mmoja mfanya biashara kule Australia. Huyu dada akiwa yupo kwenye chumba chake wakati mume wake amesafiri, nyumba ikashika moto. Wataalamu wa ngozi wao wanajua kuliko mimi. Akaungua 75% ya ngozi yake. 75% ya ngozi yote ikaungua. Ukiangalia wale mnaopenda kugugu mnaweza mkakuta hiyo story kwenye mitandao. Ukimuona jinsi alivyo, ukaonyeshwa na picha za zamani, ni kama kifo na usingizi. Siku moja kuna show moja ikaandaliwa, ilikuwa ni Brisbane. Wamewekewa zulia jekundu.
Huyu jamaa yuko na huyu mke wake, mfanyabiashara maarufu, zulia jekundu limewekwa hapo, anafahamika na pesa, amemshika mkono yule mwanadada, wanaingia wote kwenye ile show pale. Akaingia kwenye, waandishi wa habari nao wako hapo, ni mnawaelewa tabia zao, kamera, picha zikapigwa. Wakati wa kutoka akamwahi yule jamaa, akamwambia bwana, hongera sana. Sema asante. Akamwambia tumekuona umeingia na mke wako hapa. Na anasema ndio. Tuna swali la kukuuliza, je, unaweza kujibu lolote? Anasema uliza. Akasema nini kimekufanya? Kwanza unamwonaje mke wako kabla ya kuungua na baada ya kuungua? Anasema ni yule yule. Nini kimekufanya useme ni yule yule? Anasema najua mnakoelekea, niulizeni tu, mnataka kuniuliza habari ya uzuri wake. Jamaa akaenda straight, anasema unauonaje uzuri wake? Anasema nilioa character, tabia yake ya ndani, sikuoa mwonekano wake wa nje. Kwa mwonekano wa nje unaweza ukabadilika, lakini character, tabia yake ya ndani iko pale pale. Haleluya! Hiyo ndio tofauti kubwa kati ya matamanio. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 fungu la 7, Mungu anaongea maneno haya. Anasema lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama kitu gani jamani? Moyo. Bwana hutazama moyo. Nami nataka nisikie sauti zenu kidogo. Mwanadamu hutazama sura ya nini? Sawa sawa kabisa. Lakini huyu Bwana yeye anatazama nini jamani? Moyo. Hiki ndicho kitu cha kutazama. Unaweza ukaona huku nje amekupendezea jinsi unavyopenda, lakini moyo ni mweusi. Yaani moyo umevurugika. Moyo, tabia ya ndani. Kuna tofauti kubwa kati ya character, behavior na habit. Haya maneno yote ya mkoloni yote matatu kwa Kiswahili ni tabia, lakini kwa lugha ya mkoloni yana maana tofauti kabisa. Character ni tabia isiyobadilika. Ndio kwa sababu herufi A ukiwa hapa Tanzania ni A, ukiwa Kenya itakuwa A, ukiwa Nigeria itakuwa ni A. Tunaweza kutofautiana tunavyoitamka, lakini iko vile vile. Ndio maana katika lugha inaitwa A character, B character, H character. Mwingine anaweza akiona ile H anasema H, mwingine L anasema L, lakini zote inabaki ni character. Hiyo ni L character, H character, hiyo ni character. Behavior ni tabia ambayo unaionyesha kulingana na mazingira. Kwa unaweza ukaona hapa kabisa, kwa sababu mimi ni mchungaji, napokuwa mbele yako naongea na wewe vizuri kwa moyo wa upole, kwa sababu ni mchungaji. Lakini siku ukiingia kwenye anga zangu na kuambia utu wa kale umefufuka, ndipo unajua kumbe ule upole wake ilikuwa ni behavior, lakini kwa character huyu bado sio. Habit ni tabia ambayo unatenda kwa kurudia rudia. Kila mmoja na tabia yake, ukirudia rudia inakuwa sehemu ya maisha yako. Mfano mimi nikija nyumbani kwako ukanikaribisha, kiti cha kwanza ambacho nitakaa nikala chakula hapo, huwa ninakikariri, na siku nyingine nikija napenda nikae hapo hapo. Inakuwa ni habit. Kuna njia mimi nimekuwa nikipitia ndefu wakati naendesha gari, kumbe ni ndefu kwa sababu ni habit. Nilivyokuja kugundua kuna njia fupi, nikagundua kumbe nilikuwa napitia mlolongo mrefu. Habit. Mnapokuwa kwenye mihemko ya mapenzi ya awali, kinachotumika ni behavior. Jamaa akikutaka na akijua kwamba mama yako ni mtu wa dini sana na mnapenda kanisa, na yeye anakuja kanisani siku ya Jumatano, hutamkosa. Kwanza anavaa tai na koti na anachukua Biblia kama 3 4, King James Version, Good News iko hapo, alafu ana deserve wages. Alafu akija hapo kanisani akikaa, kabla chochote akijaendelea, ndume inakaa inatulia, inaomba kwanza kimoyomoyo. Siku ukimwambia mama yule ndiye mchumba, anasema huyo ndiye mwenyewe.
Mtu wa Mungu hata kanisani akiingia anaomba kwanza. Sasa unasema mchungaji, lakini tutajuaje kwamba tabia zao ziko tofauti? Iko hivi, huwezi, kwa sababu behavior na habit mara nyingi ni maigizo. Huwezi kuigiza muda mrefu. Epuka mtu anayekuja na kuambia tufunge ndoa haraka haraka. Na wanakuja na gia hii, kazini tumeambiwa tupeleke vyeti vya ndoa. Au wanakuambia naenda Marekani, kwa hiyo inabidi tufanye haraka haraka. Mwisho unawaza, natokea Makanya, nimepata nafasi ya kwenda Marekani. Hii nafasi ni neema ya Mungu, nimeshushiwa. Subiri uende, ndipo utaelewa. Sikiliza vizuri hapa. Bwana anauangalia moyo. Mwanzo 39 fungu la 7 hadi la 9 kuna maneno haya natamani uyapate. Ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe mkewe. Nitafanyaje au nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Biblia haisemi mke wa Potifa alimpenda Yusufu. Inasema akamtamani. Kwa mgogoro hapa ni matamanio. Na Yusufu alikuwa na akili nyingi, hakuwa tu na ubongo. Ubongo wake ulikuwa una akili pia. Akaanza kutazama akasema, ndio hii ni starehe ya muda, lakini nakwenda kuniharibia maisha yangu ya mbele. Akasema haiwezekani, ameniachia kila kitu isipokuwa wewe peke yake. Mama akatengeneza mazingira yote aliyotengeneza. Yusufu msimamo wake ukawa pale pale. Vijana wote mnaonisikiliza hapa, Mungu akusaidie. Tunza nguvu zako za ujanani kwa ajili ya ndoa yako. Maana huko unakoenda kuna majukumu mengi yanakungoja, makubwa sana. Akili nyingi inatakiwa itumike kulea watoto, kupambana na uchumi. Usichezee sasa. Tunza kwa ajili ya vita ya familia iliyoko mbele. Akagoma kabisa. Ingekuwa ni vijana wa sasa, mke wa bosi, alafu aende kwenye kilinge cha vijana wenzake awasimulie, bwana vipi? Mke wa bosi bwana. Wanaambia changamka, acha ujinga. Acha ujinga. Yusufu anasema nitafanyaje kosa hili, ubaya huu, nimkosee nani? Msione kwani kila saa anasema turudi kwenye Biblia, turudi kwenye Biblia, turudi kwenye Biblia. Wazazi mnaonisikiliza hapa, watu wazima mlioko hapa, kizazi hiki unajua kinatolewa kwenye Biblia kinaingizwa kwenye social media. Yaani kuna mtu hapa, hata hivi tunavyohubiri hapa, yaani kama kuna kitu kimemfunga hapa, anatamani tu tutoke awashe data, aingie TikTok, aingie Instagram. Binti moja alipata msongo wa mawazo wakati anahojiwa na kansela wake kwamba nini kimekupa stress? Anasema niliposti picha yangu juzi, nimepata like 2. Ina maana hawajaipenda picha yangu. Mmeona Profesa Bisanda, tuna kizazi ambacho kinaelekezwa kwenye ni jinsi gani watu wanavyonisema. Yaani ndio maisha yake yatakavyoenda hivyo. Kwa hiyo watu wana comment nini kuhusu mimi? Kwa hiyo watu kwambia uko vizuri sana, wanasema safi sana. Tunahitaji kizazi ambacho hakitaangalia comment za watu, kitaangalia comment ya Mungu. Mungu anasema nini? Hicho ndicho cha msingi sana. Sio watu wanasema nini. Kwa taarifa yako, kila utakachofanya watu watasema. Nenda ukajaribu, utakuja kuniambia. Anza kuuza nyanya, wanasema na degree yake nzima anauza nyanya. Usiuze nyanya, baki hivyo hivyo. Anasema shule imemsaidia nini? Yuko nyumbani amekaa tu. Si unasubiria comment za watu? Mimi nimekuta ndume moja hapo Kenya ina masters, inaendesha boda boda. Degree 2 boda boda. Hata mimi wakati namshangaa shangaa nikashangaa kwenye TV moja ya Kenya wamemtoa, walikuwa wanamhoji.
Nilikutana naye na mimi nikamuuliza, una masters? Sema nina masters. Ya nini? Anasema business administration. Sasa vipi? Anasema usinione hapa nina hii boda moja, lakini nilianza na hii moja, naipenda sana boda yangu hii. Anasema lakini hii imenizalia boda 10 na vijana na wa manage hapa. Elimu yangu na iapply kwenye boda. Kuna mtu hapa ana msongo mpaka ameanza kutumia antidepressants, madawa ya kupunguza msongo. Ukimuuliza anasema ajira. Ajira nini? Umesoma? Ndio nimesoma. Kama elimu haikusaidii kujua kupambana na maisha, rudi shule tena. Haijakusaidia chochote, rudi tena. Vijana wakishaelewa kutofautisha kati ya mhemko na upendo, wataingia vizuri katika ndoa. Siwaahidi ukamilifu, lakini nawaahidi furaha. Haleluya! Hiyo wataikuta. Hebu nione kama swali yangu haya mnaweza mkajibu vizuri mlioko hapa wote. Tuanze kuangalia. Utajibu kweli au uongo nikisoma sentensi moja. Kama ni kweli sema kweli, kama ni uongo sema uongo. Sentensi yangu ya kwanza: tamaa ni uasherati, lakini upendo uko safi. Tamaa hufurahia zinaa, lakini upendo husubiri. Upendo hufurahia tendo ndani ya ndoa pekee na sio nje ya ndoa. Aha, darasa linakwenda vizuri sana. Tamaa ina tabia ya ubinafsi, lakini upendo ni kujitoa. Haleluya. Katika ndoa kuna watu ambao tunawaita narcissist. Bado hatujapata Kiswahili vizuri, tukiipata tutakitumia. Lakini ukiwa na mwanamume au mwanamke ambaye ni narcissist, moja ya tabia zao ni waigizaji wazuri, na maigizo yake yote ni kwa ajili ya faida yake yeye. Yaani anaweza akajidai mgonjwa. Vipi? Anakuambia kimechoma hapa. Ungekuwa una kavideo kako wakati ule unambeba pole, hata ndio hospitali, alisema ngoja tu nipumzika hapa. Unakuja, kuna nini hapa? Sasa tufanyeje? Nawaza hizi nguo za watoto nitafuaje? Mtu wa watu na upendo wake basi tulia nikakusaidie kufua. Mungu angekupa video ukaingiza kwenye moyo wake, huko moyoni. Na sisti moja tabia yake, anakosea yeye. Amekosea kabisa. Mnapokaa kwenye meza kuongea tatizo, mjadala utaenda, kibao kitageuka, wewe ndiye uliyekosa. Na anaukalia koni, niombe msamaha. Lakini nimekuta kabisa message. Ulikuwa unafuata nini? Niombe msamaha. Sasa sikiliza, kwa kawaida upendo una tabia ya kupenda mwingine na sio kujipenda wewe. Unasema hivi, ikatokea mtu kabisa amekamatwa kwenye 12, huwa anakuwaje mwenye upendo? Ni simple, nimekosea, nisamehe. Na wewe dada yangu, naongea na dada zangu kidogo hapa. Ukiwa na mtu kama huyu ambaye ni simple anakuambia nimekosea, nisamehe, acha sasa kupanga viti ukaanza kupanda juu sasa. Maana kuna ile kupanda juu ya viti sasa. Wache Mungu akuone. Yaani njia nzuri tu ni hii. Umekubali yaishe. Mshike mkono mume wako, pigeni magoti, omba. Ukifunga kile kitu kwa maombi ni ngumu kurudi. Lakini ukakifunga kwa msuto, unasubiria video clip vile unajua hiki ndio kinamfaa huyu jamaa. Yaani kimerusha tumekiona, we nitumie kipande hicho. Kikitumwa unapeleka. Hatuendi kwa kusutana, tunaenda kwa maombi. Haleluya. Tunaenda kwa maombi. Upendo unatafuta kujitoa. Upendo ni wa kujitoa.
Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 4 na la 5, unaweza ukaandika ukajisomea wewe mwenyewe nyumbani. Upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Shauku linalopendwa zaidi ni mimi nataka, nahitaji. Lakini neno linalopendwa zaidi na upendo ni wewe unataka nini, unahitaji nini, ni kumtanguliza mtu mwingine. Hatimaye tunafikia kwenye hitimisho lifuatalo. Hatimaye chanzo cha tamaa tumekijua ni shetani. Lakini chanzo cha upendo ni nani jamani? Ni Mungu. Mungu ndiye chanzo cha upendo. Yohana wa kwanza 4:8 anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Palipo na upendo kuna vitendo. Lazima, lazima kuna vitendo vitaonekana tu. Sasa kila mmoja ambaye amesikiza somo hili, ni vizuri kwanza kujiuliza we mwenyewe. Ingekuwa tumeweka point hapa kwenye ubao wetu mara fulani, kila mmoja anaanza kujichunguza na kujiassess yeye mwenyewe. Swali la kujiuliza ni hili: je, uhusiano wangu mimi mwenyewe ukoje na mwenzi? Upendo wangu ukoje? Ikiwa bado hujaoa au hujaolewa, alama yako ya upendo iko chini, nini kifanyike? Lakini ikiwa pia umeoa na umeanza kujichunguza hapa kwa haraka, tunasema lakini kiangalia, mbona kama upendo wangu bado alama zake ziko chini, nini kifanyike? Sikia mambo yafuatayo. Unaweza ukatumia sentensi hizi. Swali ambalo unaweza ukajiuliza pia, ninapaswa kuacha mambo jinsi yalivyo, muda utaamua, au nichukue hatua fulani? Wewe kijana lazima ujiulize, ninapaswa kufanya mabadiliko kutoka kwa tamaa hadi kuingia kwenye kanuni au upendo halisi? Ikiwa mabadiliko hayawezekani, ninapaswa kuacha uhusiano huo, hasa kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Ndio walengwa hapa. Ukiona kuna vitu havibadiliki, Ellen White anasema ni bora kuvunja uchumba usiofaa kuliko nini? Ndoa. Kwa ukiona hapa hakieleweki, hata hiyo bado mimi nauliza maswali. Kuna watu wanaambizana, umechelewa, umechelewa kuoa, umechelewa kuolewa. Huwa nawauliza, mnalinganisha na nini? Yaani aliyewahi ni yupi, aliyechelewa ni yupi? Bado sijapata mtu ambaye ananiambia bwana kuchelewa ni hivi na kuwahi ni hivi. Mimi ninachojua kupata mtu sahihi ndio kitu bora zaidi kuliko uwahi alafu huko ndani utaelewa we mwenyewe. Kwa upande mwingine, ikiwa tayari umeingia kwenye ndoa na ukagundua kwamba kuna kasoro katika ndoa yako, ushauri ni rahisi namna hii: anza kufanyia kazi. Ngoja niwasogelee kidogo wanandoa kabla sijafunga somo la siku hii ya leo. Imani yangu ambayo ni ngumu mimi kunishawishi, bado naendelea kuiamini hiyo, huenda utanishawishi huko baadaye, mimi sijui. Ili ndoa iweze kutengenezwa vizuri, ni lazima pawe na uhusiano au ushirikiano wa watu wangapi? Wawili. Hawa watu wawili wakidhamiria kuitengeneza ndoa yao vizuri, hakuna talaka. 100%, kwa sababu hakuna kosa jipya chini ya jua. Hicho ambacho unasema umekosewa, kuna wenzio walikosewa sana. Mgogoro ni pale ambapo mmoja anahitaji kutengeneza na mwingine hana mpango. Omba Mungu sana ambadilishe mwenzako, lakini naamini kabisa Yesu Kristo akiingia, ya kale yanapita, tazama yanakuwa ni mapya. Wanandoa wenzangu, zingatia haya. Hupaswi kumbadilisha mwenzi wako, ni lazima wewe upambane kubadilika kwanza. Haleluya! Ukipambana kumbadilisha mtu haiwezekani. Pambana kubadilika wewe. Unapaswa kumtunza mwenzi wako na kuboresha alama, kuongeza alama zile za upendo. Kwa urahisi, endapo utasahau mengi niliyoyaongea, ukumbuke hili. Upendo ni ufahamu wa kujua nini ni kizuri kifanywe kwa ajili ya mwenzako. Hisia ni kufanya kulingana na mhemko wa wakati huo. Nikitaka nikupime kwamba kweli una upendo au huna, siku amekukasirisha lakini bado unampa hela ya matumizi, huo ndio upendo. Haleluya.
Lakini amekukasirisha, unasema utajua mwenyewe. Huo ni mhemko. Hatutendi mambo mema kwa wenzi wetu kwa sababu tunajisikia. Tunatenda mambo mema kwa wenzi wetu kwa sababu ni vizuri kutenda mema. Ukiendekeza hisia, kwa nini leo humpelekei maji ya kuoga? Sijisikii. Kaa hapo na hujisikii, maana huishi na Mungu, unaishi na mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Kwa haraka sana tujifunze upendo kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye pekee wa kujifunzia upendo. Mchungaji sijui nani, mwanasaikolojia, tutaongea mengi, lakini final ni Yesu Kristo. Huyo ndiye wa kujifunzia kwake. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Lakini Warumi 5:8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kiukweli mwanamume anafanana na Kristo. Kwa hiyo anatakiwa ni kama vile anapambana zaidi kwa ajili ya familia yake. Mchungaji Njuguna akasema, Mungu wa wanaume yuko wapi? Alikuwa anamtafuta. Anasema kwa kuwa unapoenda kutafuta pesa zako, mke wako anazisubiri. Mama yako mzazi anasubiri hizo pesa hizo hizo. Na hata ndugu zako nao wanatamani ufe warithi mali zako. Mungu okoa wanaume. Lakini huo ndio uhalisia wenyewe. Nilipenda fungu hili sana ambalo ni la pekee sana. Yesu anaongea vizuri katika habari ya upendo tunapoelekea kumalizia. Anasema hivi kwa haraka haraka sana. Fungu la Yohana 13 fungu lile la 34. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Naomba watu wote msimame. Naomba unisikilize vizuri. Ninajua kabisa wasomaji wa Biblia mliosimama hapa na mnaotazama kule, kuna andiko mnalifahamu sana, tumelishikilia. Linasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu alishakuja akaeleza amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Mpende mke wako, mpende mume wako kama Kristo alivyokupenda wewe. Huu upendo wa Kristo ukiingia kwenye familia, amani itatawala. Rafiki yangu, haijalishi ya kwamba maisha yakoje, lakini ukimkaribisha Yesu katika ndoa yako, ukimkaribisha Yesu katika uchumba wenu, Yesu akawa hapo katika huo uchumba wenu, amani na hekima ya kimbingu itatawala. Huyu Yesu ambaye nakuambia habari zake, alitoa uhai wake kwa ajili yako. Ilipogharimu kifo, alikubali kufa ili wewe uweze kuokolewa. Ikiwa wewe tu unahangaika kwa ajili ya watoto wako, Kristo anahangaika zaidi kwa ajili yako wewe. Kwa kulijua hili, onyesha upendo huu kwa wanaokuzunguka. Onyesha upendo huu kwa watoto wako. Onyesha upendo huu kwa mke wako. Onyesha upendo huu kwa mume wako. Upendo ambao kipimo chake ni Kristo alivyokupenda. Kila ukiwaza kumfanyia mwenzi wako jambo, wazo hili lije kwanza. Je, Kristo angekuwepo angemfanyia nini? Jibu utakalopata ndilo ufanye. Fumba macho yako sasa. Fumba macho yako. Tunapokwenda kuomba sasa, inawezekana upo katikati yetu na wengine wanafuatilia kule mbali. Unasema, jioni ya leo natamani Kristo anipe ule upendo wa kwake nami nikausambaze kwa wanaonizunguka. Ikiwa hili ndilo ombi lako, unasema nahitaji na mimi upendo wa Kristo uwe kwangu, nyosha mkono wako wa kulia. Unasema, mchungaji, kwa kweli natamani huu upendo wa Kristo, nijifunze kwake, nisijifunze kwa mtu mwingine, nijifunze kwa Yesu. Wakati macho yamefumbwa, nyosha tu mkono wako, unasema natamani huu upendo. Na ikiwa moyoni mwako unasema Kristo nisaidie katika upendo huu nikauonyeshe kwa wale ambao wananizunguka, ndicho ninachokitamani, ndicho ninachokitamani. Kristo alikufa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, tazama mikono hii iliyonyooshwa. Hawa ni watoto wako, wanatamani ule upendo wako, upendo wa agape, upendo ambao wewe mwenyewe ulitoa uhai Kwa ajili yetu. Huo ndio ukaingie kwa mtoto wako. Tazama yule ambaye amenyoosha mkono wake akiwa kwenye television, katika vituo vya mahubiri mahala fulani, amenyoosha mkono wake. Kuna yule ambaye anasikiliza kwa njia ya redio, kwa imani amenyoosha mkono, anahitaji uweze kumbadilisha kwa ajili ya familia yake. Kuna mtoto pia amenyoosha mkono, anahitaji umbadilishe kwa ajili ya familia yake. Wazazi wamemwambia tabia zake mbaya, ameshindwa kubadilika, lakini upendo wako Yesu unapoingia ndani yake sasa, akapokee badiliko hili. Ninakushukuru maana kwa kunyoosha mikono hii ni ishara ya kwamba tumekubali upendo huo uingie kwetu. Tujaze upendo huu tukauonyeshe kwa watu wengine. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.